الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na juhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhera ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, hizi ni neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumeweza tawfiki Subhanahu wa Ta'ala kabla masiku kadhaa yaliyopita kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hizi ni neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala alotukirimu nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wangapi waliokuwa na sisi mwaka jana walitamani wawe na sisi Ramadhani hii, hawakuwahi, wako kwenye makaburi yao. Wangapi walioanza mwezi mtukufu wa Ramadhani hawakupata taufiki ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wangapi mpaka usiku wa Idi ama usiku wa Lailatul Qadri na hawakupata kukamilisha siku hizo tu zilizobakia. Hasa ikiwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uhai, amekupa uzima, amekupa taufiki ya kufanya ibada, ni neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinatupasa tumshukuru kwa wingi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa la muhimu, tumefaidisha nini kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kuna mafunzo gani muhimu? Manake Ramadhani ni madrasa yatufundisha. Hasa baada ya kwamba wewe umekwenda madrasa, umejifundisha, umequalify, baada siku 30 waambiwa hii ni madrasa, uingie, yahitajika siku 30 upe training, upate training ya nguvu kabisa, hasa ndio uweze kwenye yale miezi yako 11 mpaka uje tena ku retrain, renew training yako. Hasa baada hizo siku 30 za nguvu, za njaa, kiu, kukosa usingizi na shida na zote, tumejifunza nini? Inshallah taala, ndio kwa muda mchache ndio itakuwa khutba yetu inshallah taala. Mwanzo kabisa, ya ahbabu fillah, kabla hatujaenda mbele, kuna aya muhimu kwenye Qur'ani zenye kutusaidia namna ya kuishi baada ya Ramadhani. Tutaishi vipi? Ni muhimu. Alhamdulillah, kila mmoja mwenye kuchota amejaribu kwa uwezo wake na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila mwenye kupata amepata inshallah taala. Kuna waliopata inshallah wamesamehewa dhambi zao zote baada ya kwamba ametubia. Kuna wengine inshallah taala pia wamepata itqun minan nar, wamesamehewa na kwenda motoni inshallah, na sisi tuwe pamoja na hao. Kuna na wengine wamepatiwa zawadi kubwa sana, ukaishi umri wako wote huipate. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ukaishi wewe 50, 60, 70, kata umri wa kubalighi, kata ya kulala, kata shughuli zako, kata kata, wabakisha nini? Lakini ukapawa ile zawadi ya Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, ni bora zaidi kuliko miezi 1000 ama miaka 83 na miezi 4. Hizi ni fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa wasia muhimu kwenye Qur'ani wa kutusaidia namna ya kuishi baada ya Ramadhan. Wasia kwanza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlomwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, musifuate hizi nyayo na mitego ya shetani alowaandalia kuharibia mambo yenu. Manake yeye ameahidiwa kwamba atakwenda motoni na amemwahidi Mwenyezi Mungu, sitokwenda peke yangu, sitolala usiku na mchana, nitahakikisha na mimi nitawachota hawa vijana wa Adam. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala kwengi kwenye Qur'ani anatuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan, ni adui mkubwa sana kwenu, mumtahadhari, mumchukulie ni kama adui.
Lingine, waman yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bilfahshai wal munkar, mwenye kuwa kufuata hizo nyayo za shetani, kuanguka kwenye mitego ya shetani, shetani huamrisha machafu na mabaya. Sasa utakuwa wewe ni wamfuata shetani, waenda pabaya, wafanya machafu, mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala na hayafurahishi, baada kwamba mwenyewe amekupa taufiki na amekusamehe madhambi yako, amekupa Lailatul Qadri, amekuacha huri na moto. Sasa kumwonyesha baada tu ya Ramadhani, haya, huyu hapa shetani, mimi naenda kumfuata shetani. Haipasi, tusifanye hivyo. Wasia wa kwanza kwenye Qur'ani ni huyo. Wa pili, ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takunu kallati naghadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Alikuwa mwanamke kwenye mji wa Maka akitunga tunga kamba yake, akifanya fanya, akishafika mwisho alikuwa akifungua fungua hivi kama mtu mwandazimu, jenga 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 nyumba, umemaliza poromosha, jenga tena, jenga jenga, poromosha. Musiwe kama huyu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mmechota, mmefanya mazuri, mmekusanya, msianze kuyaharibu kwa mikono yenu. Manake hizi ama haya tuliyokusanya ni sababu ya kupata radhi za Allah, ni sababu za kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usiwe waziporomosha mwenyewe kwa mkono wako. Wasia mwingine kwenye Qur'ani, ayu alahbabu fillah, ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba anatuambia wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako subhanahu wa ta'ala, na ibada mwisho wake ni mpaka umone malakul mauti ndio amekuja, ndio mwisho wa ibada. Kuna tena swala, hakuna tena saumu, hakuna tena mengine yote, itakuwa ndio mwisho. Lakini usiwe kwamba umejiwekea muda wewe, Ramadhani ikishaisha ndio nami nimeisha nayo, ya mpaka tena Ramadhani ijao kufungua msahafu, kutoa sadaka, kusali tahajjudi, kusali hizi sala za jamaa na mengine. Ramadhani hujawekewa muda wala hujui ndugu yangu umebakisha kiasi gani kwenye umri wako. Umebakisha mwezi moja, mwaka moja, siku moja, hujui. Na mauti ukija, hata siku moja hauji kwamba umejiandaa vizuri, uko tayari wewe ati ukungojee, umemwambia ngojea kidogo, si acha na mimi nilete tauba kidogo, wacha niswali na mimi rakaa mbili unichukue kwenye saa. Hakuna. Kochooni utakwenda, uko kuwapeleka gari wewe kwenye highway utakwenda hivyo hivyo, uko kwenye ndege. Lakini kitu unachokiweza kukifanya wewe ni kujiandaa wewe kungojea huyo mauti. Umesafisha moyo wako, huna dhulma na mtu, huna deni na mtu, sala zako alhamdulillah, toba zako alhamdulillah, ilaka yako na Mola wako na waja wake iko mzuri. Waweza mauti ukaja, marhaban bil maut, hakuna shida, kufa tutakufa, innaka mayitun wa innahum mayitun, sote tumeitwa kwa majina maiti sote. Hivi ukaangalia ndugu yangu, kukapita miaka 100, sote takriban tutakuwa hatuko hapa, sote tutakuwa ni marhumin. Sasa la muhimu ayu alahbabu fillah ni kwamba wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, mpaka upate na wewe insha Allah umepata hiyo husnul khatima, umefanya mazuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mola subhanahu wa ta'ala akimpenda mja wake istamalahu, yamtumia. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, yamtumia vipi? Akamwambia Mwenyezi Mungu humwafikia amali za khairi akafanya, mwisho wa umri wake akamchukua roho yake na yeye yuko kwenye njia ya khairi. Sasa hatujui ni siku gani, ni muda gani. Sasa endelea, fanya bidii. Ndio kwenye safari zetu. Juzi nikimaliza tu karibu tarehe 26 7 nikimaliza ya Ramadhani, nikimaliza darasa langu kwenye msikiti, kuna jamaa ananiambia, shekhe, nataka nizungumze na wewe kidogo. Niambia marhaba, twende. Nikawa nazungumza na yeye, akatembea, tukatembea na miguu hivi, tukafika mpaka msikiti mwingine, kulikuwa na hafla ndogo, nikatembea nikamaliza. Akaniambia nakusindikiza mpaka nyumbani. Kama Allah, bismillah, hakuna shida, twende. Akanisindikiza mpaka nyumbani, bado dakika 10 kufuturiwa. Yuko sawa kijana na nguvu zake, sportsman, kila kitu. Asubuhi saa 1 anapigiwa simu, naambia ameshatangulia mbele ya haki, ameshakufa. Huu ndio umri.
Huyu ndio mwanadamu, hatujui. Wewe unaona uko hapa na nini? Wallahi hapa hakuna mtu mwenye kuweza kuinua mkono kusema Ijumaa ijao nitaweza kuwa niko hai nikasali. Hujui. Asa wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ndio wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani utakaotusaidia sisi baada ya Ramadhani, kwamba endeleeni mumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka uwe mauti unawatembelea. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardah, alipokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakawa wameshtuka na mshtuko wa ajabu, mpaka Sayyidina Umar kusema mwenye kusema amekufa Mtume nitamkata kichwa chake kwa panga wangu. Sayyidina Abubakar akaenda akamuona, akamwangalia, akahakikisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, akamwambia tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah. Baada ya kumshumu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wewe ni mwema, ni mzuri ukiwa hai na kufa kwako. Na akawa ametoka na thabat, akaenda akawahutubia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maneno mazito ambayo tukiyazingatia yatatusaidia baada ya Ramadhani. Akaambia man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, mwenye kuwa aliyokuwa akimwabudu mtume, wewe kwamba ibada yako haifanya umwabudu mtume, huyo mtume amekufa leo. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, ukiwa wewe ukiwa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu hai na hafi. Hasa nasi hivyo hivyo, kuna watu wanazioni anasema wanaitwa Ramadhaniyun, watu wanaoabudu mwezi wa Ramadhani, ndio sala, saumu, mazuri yote. Akishamaliza ndio ameyafunga yote, amehama yote. Kuna wanazuoni mpaka wanazuoni wengine wanasema hao ndio shari ya watu, manake baada ya Ramadhani saumu ziko, baada ya Ramadhani sala ziko, tahajjudi iko, zaka ziko, sadaka yote. Wewe umepewa training ya nguvu ndio upate kuendelea baada ya Ramadhani. Lakini baada ya Ramadhani ukiwa umefunga funga, ni kama mtu umemfundisha kazi ukamhakikisha amepasi, ameijua, ashamaliza tu, ametoka nje, anza kuomba. Ndugu yangu, waweza kufanya kazi, waweza kuwa wewe wajitumia, wewe waenda kupata kipato kizuri, umefundishwa. Ya nini kwenda nje pale kuombaomba? Si ufanye. Naye huyu ni hivyo hivyo, umepewa training ya nguvu, umeharimishiwa chakula ambacho ni halali, mwambie huwezi kunywa maji, wacha tu pindanishe vizuri chakula, huli mke wako usimdare, ukamdara siku 60 wafunga. Sasa umepindanishwa vizuri, mwambie haya sasa ingia tena, sasa fanya sasa. Hapo hapo ukawa wewe umekunja kunja kila kitu, uko wewe waregea kwenye maskani ya shetani. Ndio hatari lingine, ayu alahbabu fillah, baada kwamba umepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala, amekupa uhai na uzima na umeweza kukamilisha mwezi wako mtukufu wa Ramadhani, jambo la kwanza muhimu ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Manake waambiwa ashukru miftahul mazid, kule kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio ufunguo wa kuzidishiwa mengine mema. Akasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, pindi mtanishukuru kwa zile neema nilowapa, basi na mimi nitawazidishia, niwafungulie, niwape taufiki mbalimbali. Sasa la muhimu baada ya Ramadhani, wasia kwenye Qur'ani kutusaidia ni kwamba tuwe tumemshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala alokupa uhai, alokupa uzima, akakupa afya na taufiki ya kuweza kukamilisha mwezi mzima. Alhamdulillah. Baada ya hapo, wasia wa mwisho inshallah taala, tumesema wasia tano kwenye Qur'ani zenye kutusaidia baada ya mwezi wa Ramadhani ni kwamba Nabiyullah Ibrahim aliposaidiana na mtoto wake Nabiyullah Ismail kujenga Al-Kaaba, na ni kazi tukufu sana na watu watafanya tawafu ila yaumi al-qiyama inshallah taala, akawa amesema wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ewe Mola wetu, wakawa wameomba, ewe Mola wetu ututakabal, hii ni amal tulioifanya. Sasa ikiwa wewe amali zote hizo ulozifanya ikiwa hazikutakabaliwa, ndugu yangu, wewe umehasirika huku duniani na akhera.
Lakini ikiwa umetakabaliwa japokuwa kidogo, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah subhanahu wa ta'ala utakabal kwa wale wamekuwa wacha Mungu. Sasa ya haya muhimu ni uombe, na waliotutangulia salafuna salih wakawa mwaka mzima wanaugawanya mahali pawili, miezi 6 baada ya Ramadhani, miezi 6 wakawa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma taqabbal minna Ramadhan, ewe Mola wetu utaqabbal Ramadhan. Wallahi ukatakabaliwa dhambi zako, umesamehewa, umewachwa huri na moto, ukawa wewe umebeba Lailatul Qadri. Hizi zote ni sababu za kupata radhi za Allah na kuingia peponi. Sasa na baada kufikisha miezi 6 tena kuanza kuomba Allahumma ballighna Ramadhan, miezi 6 sisi. Lakini ukitiangalia sisi hata masaa 6 tuombe, acha kwamba miezi 6, siku ya kwanza ukawa alfajiri ya kwanza ndiyo juzi ikaonyeshwa msikiti, first day of Ramadan and first day of Shawwal. First day of Ramadan watu mpaka nje kule, first day of Shawwal imamu maskini na safu yake ya kwanza, wengine wote msikiti uko tupu kabisa. Sasa lazima ya alahbabu fillah tuendelee la kufanya baada ya Ramadhani, mtahadhari sana sheitani, na Mola Subhanahu wa Ta'ala alomuumba sheitani na akatuumba sisi, ametuonyesha kwamba akitufungia akamweka kando, kweli tunaweza kufanya mazuri mengi. Mbona mtu alikuwa hasali, haingii msikitini, hafungui Qur'ani, tumefanya mengi mazuri, lakini huyu shetani ni mtihani kwetu. Mola anakwambia sasa, mimi nimekupa training nzuri ya kupigana na shetani baada ya Ramadhani, nenda sasa. Hata akawa yuko wazi amefunguliwa shetani, lakini una training ya nguvu, ukawa wewe umeshika vizuri, wapigana na yeye hata umjali shetani. Lakini ikiwa wewe umepanga kabla Ramadhani, inshallah bado siku kidogo, hata tukamilishe, tutaonana mskani, tutaonana mahali, ngojea tu hii Ramadhani ishe. Ni kama kwamba mtihani wewe mkubwa. Wallahi watu hulia, watu wema amesema, lau mungejua rahma zinazoteremka Ramadhani, mukajua mnavyosamehewa, malaika wote wateremshwe siku ya Laila, usiku wa Lailatul Qadr, mungejua fadla anaowatendea Mwenyezi Mungu, basi mungetamani mwezi mzima ukawa ni Ramadhani, mwaka mzima ukawa basi ni Ramadhani tu. Sasa muhimu tumtahadhari sana adui yetu namba 1 ambayo ni shetani, asiwe mwenye kutuharibia insha Allahu taala. Ayuha alahbabu fillah, anasema watu kwenye Ramadhani wakiingia Ramadhani na kutoka wanagawanyika sampuli tatu. Kuna sampuli ya kwanza, alhamdulillah, wao ni wema kabla ya Ramadhani, ni wazuri kabla ya Ramadhani, na wanamwomba Mola wao kuwafikisha hiyo Ramadhani. Wakifika wameijua thamani ya Ramadhani, hawapotezi nyakati zao hata dakika kidogo. Wao huchota, wakichota, wakichota, wakiinuka daraja kubwa sana peponi na kujipeleka mbali sana na moto. Wao huomba, ni kama Imamu na Shafi'i, imeshaingia Ramadhani akifunga kazi zake zote, amalize Qur'ani mzima usiku na amalize Qur'ani mzima mtana, Qur'ani amalize mara 60. Hawa wameshaingia, walikuwa na hamu, wanaiomba, wakapata taufiki, mwenyewe Mola ukatufikisha, tutaingia na hamu kubwa sana na tukafanya kazi kubwa sana, na alhamdulillah hao insha Allah min alfaizin, wamefaulu na Lailatul Qadri, wamefaulu kusamehewa dhambi zao, wamefaulu na kwamba wameacha huri na moto, na daraja yao imeinuka kwa pakubwa sana peponi. Daraja ya pili ama sampuli ya pili ya watu wanaoingia Ramadhani na kutoka baada ya Ramadhani, na ni wao ni muqassirun, sala zao ni hivyo hivyo, matata, wako kwenye ghafla, mara hufanya mara hafanyi, lakini alhamdulillah wameingia kwenye mwezi wa Ramadhani, wamejaribu na wao wakaenda mbio wakafunga, wameona wenzao wasali sunna na wao wakafanya, tarawihi haikumwacha, amejaribu sadaka akafanya na mingine mingine, amechota. Mola akaona na mimi huyu naye nimhurumie, nimpe na yeye Lailatul Qadri, nimsamehe na yeye dhambi zake, nimpe na yeye itqun minan nar. Huyu insha Allah amefaulu. Lakini moja kwa moja Ramadhani ikishaisha yuarudi kwenye ghafla yake, Pale pale maskani machafu manini, kila kitu yarudi pale pale. Yule mwema yurudi kule kazi yake, amefika Ramadhani amechota na yaendelea. Huyu ameingia kwa ghafla na mambo ambayo alikuwa hayafanyi, ameanza amepata ladha mzuri ya Ramadhani ya ibada, lakini akishamaliza tu Ramadhani yarudi pale pale alipokuwa kabla ya Ramadhani. Nayo ni hatari sana. Ikiwa Mola wako amekurehemu akakufutia madhambi yako yote, kwa nini ataka kuchafua tena? Ikiwa Mola wako amekupa Lailatul Qadri, kwa nini ataka kuitupilia mbali? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake amekuacha huri na moto, kwa nini wajilazimisha ataka kuingia? Sasa usiwe kuendelea kwenye ghafla. Hawa ndio mtu wa pili ameingia, alikuwa na ghafla, amefanyikiwa, akapata training nzuri, akapata mema mazuri ya Ramadhani, akitoka yuanza kuyaharibu, na ni wengi wetu. Huyu grupu ya tatu ni kwamba yeye alikuwa mkorofi kabla Ramadhani, Ramadhani imeingia kwake na kutoka hata si chochote kwake, bal amezidisha ukorofi. Ni kwamba minal mujahirin, ni kwamba yule ambao hamjali Mwenyezi Mungu wala yoyote, atakaa akala hivi nje wala hamjali yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ummati wangu wote watasamehewa illa almujahirin, wale ambao hawajali, hamjali Mwenyezi Mungu, hajali malaika akiandika, hajali watu wanione. Wewe ni mtu umebeba kalima ya la ilaha illa Allah, uwe na aibu kidogo. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ukawa wewe hata hujali wala vile vile, na wewe una nguvu. Kuna wenzako wanatamani wafike Ramadhani, hawafiki, hawakupata hiyo fursa. Mola amekupa wewe, ukawa wewe hata hujali. Ramadhani imeingia, Ramadhani imetoka, wewe hata huna habari kuna kitu kimekuja. Wenzako wamesamehewa na moto, wenzako wamesamehewa madhambi yao, wenzako wamepata Lailatul Qadri. Wewe hali yako kabla ya Ramadhani na hali yako baada ya Ramadhani ni sawa sawa, ila kwamba umechota madhambi mengi zaidi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ikiwa thawabu zake ni nyingi, pia na madhambi yake si sawa. Mtu kufanya kwenye mwezi wa Ramadhani mambo kama hayo. Sasa hiyo alahbabu fillah, tumejifunza nini? Jambo la muhimu Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tujifunze kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, khawfun min aljalili, kumwogopa Allah kwenye mambo yako yote. Mimi niko Allahu ma'i, Mwenyezi Mungu yuko na mimi, Allahu yarani, Mola yuaniona. Ukitaka kulifanya jambo sema Mola wangu yuko na mimi, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ona ni giza, waweza kuona, hakuna anayeniona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona. Taqwa Allah, khawfun min aljalil wal amalu bitanzil waridha bilqalil. Sayyidina Ali anasema kile kidogo alokupa Mola wako ridhika nacho, akikutulia baraka cha tosha, kuliko mdhulumu huyu, pige huyu, nyanganye huyu, wataka kusanya na dunia, umekuja mikono mitupu na utaondoka mikono mitupu. Wal istidadu liyaumi rahil, na mtu ambaye ana alama za uchamungu ni kwamba yeye siku zote yajiandaa siku ataondoka kukutana na Mola wake. Sasa ni muhimu ayu alahbabu fillah, jambo la kwanza ambalo latakana kwamba tumejifunza kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan ni uchamungu, taqwa Allah. Lingine, alhamdulillah, tumejifundisha kufunga siku 30, tumejifundisha saumu hazimaliziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha tumeondolewa faradhi, saumu zile zile, thawabu zile zile, tukaambiwa haya zimefanywa sunna, tukuangalie sasa training yako imekufikisha wapi. Saumu za siku sita. Mtume anasema wanazuoni anasema unakuwa hizi 30 times 10 ni 300 na hizi 6 times 10 360, unapewa thawabu za kwamba mwaka mzima ukifunga. Sasa angaliwa, tushakuwekea sisi sasa, si faradhi kwamba tunakupunish, lakini imani yako imepata nguvu kiasi gani? Baada ya hapo, saumu za Jumatatu na Alhamisi, amali zetu zapelekwa kwa Allah, ripoti yetu zapelekwa kwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema napenda nionekane niko kwenye hali ya ibada anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala ya saumu. Saumu baada kesho kutwa, baada siku kidogo, ayyamul bid. Ndio Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam aniamrisha mambo matatu nisiyawache, kwamba niswali salatu duha, niwe nazifunga ayyamul bid tarehe 13, 14, 15 ya mwezi wa Kiislamu, na nisilale Kabla ama nihakikishe usiku ni maswali salatul witr, sala yangu ya mwisho iwe ni salatul witr. Tuhakikishe. Lingine, alhamdulillah, tumejifunza sala, umuhimu wa sala, kwamba swala za sunna mtu mpaka tarawih mpaka tahajjud na mengine tusiwe tunayawacha. Sasa swala ndiyo ibada muhimu, ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mengine yote ameteremshiwa, haji akaamrishwa hapa, zaka akaamrishwa na mengine yote akaamrishwa, lakini kulipokuja jambo la swala amepelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, akapewa zawadi kutuletea mwenye kutaka naye kuzungumza na Allah. Mi'raji yako ni usimame kwenye sala pale unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wazungumza na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka ya sawa. Wazungumza na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwenye shida zetu, tabu zetu, matatizo yetu, tumepewa njia direct line. Mtu hapa leo ukapata direct line to the president, wewe utajiona umefaulu, umepata direct line to the president of the presidents, King of the kings, Allah subhanahu wa ta'ala. Una matatizo yako, masahaba alikuwa akiwa na matatizo hata kidogo wakimbilia kwenye swala. Sasa ni muhimu tumejifunza hiyo, alahbabu fillah, rahmatul masakin. Tumewekwa njaa na saa hizo zote, wewe hata kama ni tajiri umelazimishwa na wewe ukae na njaa, na wajua jioni ikifika vinywaji mbalimbali, chakula mbalimbali, na lakini waambiwa kuna mwenzako haya ndiyo maisha yake mwaka mzima, wala ikifika magharibi hajui atafuturu na nini, wala hajui watoto wake atakula nini. Hasa tuwe tuna rahma ya maskini, tuna warahemu. Na mara nyingi makosa makubwa Waislamu wa tunafanya, zaka zetu zote hukusanya sisi tukatoa Ramadhani. Sivyo alivyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba zaka zote zipelekwe. Ndiyo zaka ni kila ikipitiwa na mwaka. Mwaka aweza kupitiwa ni mfungo mosi, wa pili, wa tatu, fungo sita, Rajab. Lazima ingekuwa maskini angekuwa wanahurumiwa mwaka mzima, lakini sote sisi hukusanya tukaziweka Ramadhani, maskini wateseke mwaka mzima, sivyo? Hasa lingine ya alahbabu fillah ni mwezi wa subra. Tumejifundisha subra, sabrun ala taa, kule kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kule muraqaba. Wewe ulikuwa hakuna atakayejua kwamba wafunga, ukaingia chooni ukanywa maji, nani yukuona? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yukufundisha ikhlas kwamba mimi jambo langu nikifanya nifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umekaa njaa, umekaa na kiu kwa ajili Mola wangu yaniona. Sasa ndio ukawacha yote. Tumejifundisha hayo, tuendelee. Jambo la muhimu pia tumejifundisha ni kusamehe. Ni muhimu sana. Ukitaka kusamehewa usamehe, ukitaka kurehemewa na Allah urehemu, ukitaka kupewa anfiq unfiq alaik, utowe. Tukitaka kusamehewa tusiwe nyoyo zetu tumezijaza chuki na hikdi, hatutaki huyu tuzungumze na yeye, yule asituzike, yule asifuate janaza langu, yule hivi na hivi. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, na wewe haya matatizo haya madhambi ambayo Mola wetu anasema innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, mtana na usiku mafanya madhambi. Je, na sisi hatutaki kusamehewa? Ikiwa mwenzako atakosea mara moja ama jirani yako akosea mara moja, wewe ila yaumil qiyama utaki kumsamehe, na sisi hatutaki kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumejifundisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kusameheana, na lazima na sisi tufanye bidii ya alahbabu fillah. La muhimu kumalizia ni kwamba ujue Ramadhani na wakati Ramadhani hii ilivyokwenda mbio kabisa, na mwakani itaenda mbio zaidi, na nyingine itaenda mbio zaidi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna wakati itafika mwaka ni kama mwezi, mwezi ni kama wiki moja, wiki ni kama siku, siku ni kama lisaa, itazidi. Lakini maarahili Ramadhan, kwamba Ramadhani imekwenda mbio, kuna siku na wewe pia ndugu yangu utaondoka. Ndio wanazuoni anasema usiseme Ramadhani imemalizika. Kumalizika ulomalizika ni wewe. Ramadhani mwakani itakuja, utakuweko wewe, utakuweko? Ndio hatujui. Sasa la muhimu ya alahbabu fillah, husnul khuluq, tabia zetu tumejifundisha Ramadhani, hasira zetu Tusimkubalie shetani na nini kusameheana. Tuhakikishe baada ya Ramadhani haya mafunzo muhimu tuliojifundisha kwenye mwezi mtukufu Ramadhani. Lengo ilikuwa ni miezi 11 atakayokuja mpaka kufika Ramadhani. Sasa umebeba vizuri wewe, inshallah uendelee baada ya Ramadhani. Hasara kubwa sana ni mwenye kutupilia mbali hizo training ulozipata, kutupilia mbali, kutojali. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.